Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Ndaisaba.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu nambari 154 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la 2016 ilifanya marekebisho ya kanuni za uhamiaji za mwaka 1997 kwa ajili ya kuzingatia haki ya kundi la wageni hasa kutoka nchi jirani wanaoingia nchini kufanya vibarua hususan katika sekta ya kilimo na nyinginezo za msimu. Kupitia marekebisho hayo, serikali ilianzisha aina maalum ya kibali cha msimu, yani seasonal migrant pass, kupitia GN namba 518 ya mwaka 2018 ambacho hutolewa kwa wageni hao kwa kipindi cha kuanzia miezi 3 hadi 6 ili kuendana na msimu wa kilimo. Kwa sasa serikali imeshakamilisha ufungaji wa mfumo kwa ajili ya utoaji wa vibali hivyo katika ngazi ya mikoa na kwamba serikali inaendelea na maandalizi ya kupeleka huduma hiyo katika ngazi za wilaya kwa kuanzia na wilaya za mpakani.
Mheshimiwa Ndaisaba.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Wananchi wa mipakani wakiwemo wananchi wa wilaya ya Ngara baadhi wamekuwa wahanga.
Waheshimiwa, tunaomba utulivu ndani ya Bunge.
Wananchi wengi wa mipakani wakiwepo wananchi wa wilaya ya Ngara wamekuwa wahanga wa maswaiba kadha wa kadha yanayowakuta kutokana na changamoto za kutofahamu sheria hii na taratibu hizi za vibali vya misimu. Ni upi mkakati wa serikali wa kupeleka elimu Ngara na maeneo mengine ya mipakani ili wananchi wajue taratibu za kupata vibali vya msimu kwa raia wa kigeni? Asante sana.
Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na mkakati wa elimu, kwanza tunaandaa utaratibu wa uongozi wa Jeshi la Uhamiaji Tanzania na Jeshi la Uhamiaji la nchi jirani. Kwa upande wa mpakani mwa jimbo la Mheshimiwa Mbunge, nadhani itakuwa ni nchi ya Burundi. Tunaamini kabisa serikali za nchi husika zina wajibu na umuhimu mkubwa sana kuelimisha wananchi wao kutambua juu ya taratibu za kuweza kupata vibali. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, miongoni mwa changamoto ambazo zinakabiliana na utoaji wa vibali hivi ni wananchi kukosa elimu juu ya umuhimu au haja ya kuwa na hati za kusafiria katika nchi zao. Kwa wengi walikuwa wakija wanakuwa hawana hati za kusafiria na hivyo kuleta usumbufu usiokuwa lazima. Kwa hiyo jitihada hizo na mkakati huo umeshaandaliwa kati ya chombo cha uhamiaji cha nchi yetu na vyombo vya nchi jirani ili watusaidie kutoa elimu katika nchi yao, wakati jeshi la uhamiaji na serikali kwa ujumla ikiendelea na jitihada zake za kutoa elimu kwa wananchi wa nchi yetu hasa wanaoishi katika maeneo ya mpakani.